Halmashauri ya udhibiti wa sekta ya mabawabu wa kibinafsi imeanza vikao vya ushirikishi wa umma kuhusu kielelezo cha kanuni za usalama cha mwaka 2025. Vikao hivyo vinatafuta maoni ya wadau kuhusu kanuni kulainisha sekta hiyo. Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri hiyo Philip Okello aliwaongoza wadau kutoka maeneo ya Magharibi na Nyanza kutoa wito wa kuidhinisha haraka kwa kanuni hizo zilizosubiriwa kwa muda mrefu. Miongoni mwa kanuni hizo ni zile zinazotoa mwelekeo kuhusu matumizi ya wanyama katika sekta ya ulinzi wa umma pamoja na taratibu za kuwachagua wakurugenzi wa bodi ya sekta hiyo.
Since the establishment of the authority or enactment of the Private Security Regulation Act, CAP 207, in 2016, we are in 2025 and we don't have the regulation. So we cannot have a house that does not have pillars. So the pillars of the house in this case are the regulations that are undergoing public participation today, countrywide, and we expect to have another final round of public participation on Monday in Nairobi, KICC Lenana Hall at 10 a.m. Kenyan time. So what we are saying is that we need an industry that is professional, that is ethical, and that I need my people to be treated with dignity and honor.
It was not until 2016 that this act was eventually passed. And when it was passed, there have been attempts before to put the regulations in place, but one way or the other, we find that certain things were not done right, and those regulations did not see light of the day in Parliament. And that is why this stakeholder engagement is extremely important, so that everybody is carried along, so that at the end of the day, everybody accepts and says, yes, we accept these regulations.